Haleluya, mtu wa Mungu, ninapenda nikushirikishe maneno kutoka kwenye Biblia, tushirikiane pamoja kujifunza, lakini nitakuja kwa sura ya kukemea. Baada ya mimi kuachana na wewe kwa muda mrefu, sikuingia mtandaoni. Mtu wa Mungu, kuna dhambi ambayo imekuwa ndio muhimili mkubwa wa shetani, na hasa nitazungumzia kwa wanawake kuhusu mavazi. Kabla sijaenda huko na sijakusomea vifungu na masomo kadha wa kadha kutoka kwenye Biblia, nataka nikusomee neno hili kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 58 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mpendwa, nipo hapa nimekutanguliza kwa hili somo ili ujue kwamba yote nitakaloliongea nimekuja kwa ajili ya kukemea. Na kama bado hujanielewa vizuri namaanisha nini, ngoja nikusomee tena kitabu cha Timotheo, Timotheo sura ile ya kwanza, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa kwanza. Paulo anamwagiza Timotheo, anasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea, kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Mstari wa pili ndio niliokuwa nimekusudia, unasema kwamba lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea, kuonya na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Nataka nikwambie mpendwa, ninataka niseme kitu kimoja kwamba mwanamke yoyote ambaye unavaa suruali, yani vazi linaloitwa suruali, mwanamke yoyote ambaye anajitambua kabisa, mwenye akili timamu, ambaye amekubali kuvaa suruali, ninasema kwamba wewe ni kahaba, tena ni kahaba mkubwa. Ninakwambia kwamba wewe ni kahaba, iwe unajua au hujui. Mwanamke unayevaa suruali ni kahaba, tena kahaba. Haijalishi wewe una Bwana asifiwe nyingi au wewe hauna Bwana asifiwe, wewe unaishi tu kawaida. Haijalishi umeokoka au hujaokoka, lakini ninachosema kwamba wewe ni kahaba ambaye umehalalisha vazi la suruali kuwa ni sehemu ya vazi lako. Tuingie kwenye vifungu. Kwanza, neno la kwanza linalokuhukumu kwamba wewe ni kahaba linatoka katika Kumbukumbu la Torati 22. Kumbukumbu la Torati, neno linalokuhalalisha kwamba wewe ni kahaba, hauwezi ukakwepa. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 22 na mstari wa 5, neno la Bwana linasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Ameanza na mwanamke. Mwanamke asivae mavazi. Nataka nikwambie hili neno liliandikwa kwa sababu Mungu alijua kabisa, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Alijua kabisa hii dunia kuna vipindi ambavyo vitafikia watu watahalalisha suruali, mavazi ambayo wanaume walikuwa wanavaa, kwa kuyaleta kwa sura nyingine liwe ni kama vazi lao. Lakini nataka nikwambie mpendwa, hata viungo vyako vinakuhukumu kabisa utakapovaa suruali tofauti kabisa, lakini wewe umehalalisha. Nataka nikwambie wewe ni kahaba, tena ni kahaba. Mwanamke yote unayevaa suruali ni kahaba, tena ni kahaba. Nitarudia kusema kahaba mpaka mwisho wa somo hili kuwa wewe ni kahaba, tena ni kahaba. Neno la kwanza limekuhukumu. Tunakuja kwenye neno la pili, Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya pili. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 unasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Vivyo hivyo, naishi hapo, nisiendelee. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Nataka niongelee hili swala la kujistiri. Kujistiri maana yake Ni kuficha kile kitu cha aibu kisionekane mbele za watu, unakificha kwa mavazi. Sasa we vazi la suruali ambalo limechonga matako yako na hayo makalio, unatembea mtaani unayatikisa tikisa, unasema kwamba ni vazi, unasema kwamba ni vazi ambalo kama mavazi mengine wala halina dhambi. Nakwambia wewe ni kahaba, ni kahaba, tena utabaki kuwa kahaba na jehanamu inakusubiri na mbingu hauna. Hata kama na Bwana asifiwe nyingi, hata kama mchungaji wako, askofu wako, mtume wako, nabii wako hajakukemea huo uovu wa kuvaa suruali kama kuwa ni sawa na maovu mengine ambayo mtu anaweza kayafanya akatengwa kanisani. Kwa hiyo hata hilo vazi ukivaa una uhalali kabisa wa kutengwa kanisani. Kama amenyamaza, mimi nakwambia wewe ni kahaba, tena ni kahaba. Kabla sijaingia kwenye fafanuzi zaidi na kusomea sura ya mwisho, tusome katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile, Mathayo mtakatifu sura ya 5. Mathayo mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 27. Neno la Bwana linasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini. 28. Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Naishia hapo. Nataka nikwambie mpendwa, wewe unayesema kwamba suruali ni vazi tu kama la kawaida tu kama mavazi mengine halina tatizo. Nataka nikwambie hivi, wewe unajua ajenda ya baba yako shetani kuleta suruali kwa wanawake, kuvaa suruali, kuruhusu wanawake wavae suruali? Baba yako shetani, unaijua hiyo ajenda ya kwake? Ajenda mojawapo ni kuchochea dhambi ya uzinzi, na Biblia imesema kabisa dhambi yoyote anayoifanya mwanadamu anaifanya nje ya mwili wake, isipokuwa dhambi ya uzinzi anaifanya juu ya mwili wake. Ni jinsi gani dhambi ya uzinzi ambavyo imetofautishwa na dhambi nyingine, ujue Mungu alivyoichukulia kwa ukubwa, ndiyo ambayo imekisiri sasa hivi katika ulimwengu wa sasa hivi. Dhambi ya uzinzi ndiyo iliyokisiri. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe utapinga kwa kusema kwamba mbona Ulaya ni wanawake kuvaa suruali ni halali. Nataka nikwambie mpendwa, Biblia haielezei tamaduni za Ulaya wala haielezei tamaduni za Afrika wala bara lolote. Biblia inasimama kama Biblia, inaelezea ufuate kilichoko kwenye Biblia. Neno la Mungu halibadiliki, na ndiyo maana wana wa Israeli walipokuwa wanashurutishwa kufuata sheria na kuzishika zilizoko kwenye Biblia, walipokuja kutamani kuziacha hizi sheria, wakaona sheria za mataifa ni nzuri kuliko sheria ya Biblia. Waambie kilichowatokea, mapigo yaliyowapata walipoanza kumkataa Mungu na neno lake. Hata pale waliposema kwamba sisi tumechoka kuongozwa na Mungu, tunataka Sauli, tumpate mtu awe mfalme, Mungu akawapa Sauli. Uambie kilichowatokea baada ya Sauli kuwa mfalme. Nataka nikwambie mpendwa, wewe ukilikataa neno, yani wewe umekataa maisha, ujue wewe ni wakufa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hapa hatuna tamaduni za Ulaya, sijui za bara gani wala za Afrika. Tunaiangalia tamaduni ya kwenye Biblia. Biblia inakuelekeza ufanye nini. Waangalie baba zetu wakina Ibrahim. Biblia neno la Mungu lilivyomfikia na kumwambia toka huko kwenu nenda kwenye nchi asiyoijua yeye, alitii na akaenda. Niambie mafanikio aliyoyapata. Wewe Biblia inakwambia usivae hayo mavazi yanayompasa mwanaume. Wewe unakazana kuyavaa hayo mavazi, na utaniambia mbona kuna wanaume wanavaa sketi? Nakwambia mimi kote nakataa. Nataka nikwambie kwa upande wa mwanamke, kwa upande wa mwanamke kitu ambacho kinatokea kwa sasa ni kitu hiki hapa. Wewe unasema kwamba mimi kwani nafanya uzinzi, kwani nimefanya uzinzi hata nikivaa suruali? Lakini nataka nikwambie kitu kimoja ili uweze kujua hapo ndipo utakapohukumiwa. Unapokuwa umevaa hiyo suruali yako wewe mwanamke, hiyo suruali ya kubana, sijui skin tight, sijui nguo gani, kikubwa tu ni ya kikahaba. Unapoivaa hiyo suruali, kinachotokea ni kwamba unapotembea mtaani, wanaume wanaanza kukutamani.
Kila atakaye kuona jinsi unavyotikisa yale matako yako kwa sababu ya hiyo suruali ilivyochonga mwili wako, wanakutamani. Wanavyokutamani, nimekusomea maandiko ya mwisho hapa katika Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 27 na 28. Inasema hata kwa kumwangalia mwanamke kwa kumtamani umezini naye. Ni wangapi toka umeanza kuvaa hiyo suruali wamekutamani? Manake kukutamani wamezini na wewe. Ni wangapi wamezini na wewe mioyoni mwao kwa kukutamani, kwa sababu ya hilo vazi lililowachochea, lililokuwa limechonga makalio yako, likakuchonga umbo lako ulivyo, wakakutamani, wakazini na wewe mioyoni mwao. Na ni jeshi gani kubwa ambalo limekufa alikutubu hata hiyo dhambi ya uzinzi ya kukutamani wewe, liko kule kuzimu. Wewe utasema kwamba nitapona. Utaponaje wale watu ambao umewapeleka kuzimu hawakutubia hiyo dhambi ya uzinzi walivyokuona umevaa hiyo suruali, wakakutamani wakazini na wewe mioyoni mwao, wapo kule. Wewe utakavyoenda kule, wewe hujui kwamba watasimama na kusema kwamba aliyesababisha sisi tukaja huku kuzimu, tukaja huku jehanamu, ni huyu aliyekuwa amevaa ili vazi lake la kikahaba, suruali ambayo ilitufanya tukamtamani, tukazini naye mioyoni mwetu, hata hatukutubu dhambi zetu, tukajishtukia tumekufa, tuko huku jehanamu. Usizani kwamba wewe utapona na usizani kwamba utakuwa salama. Labda hiyo mbingu hiyo ya mchungaji wako au kuhani wako anayekufariji ambaye hataki kukukemea, lakini nakwambia wewe ni kahaba. Tena huko unateka roho za watu, uwe unajua au hujui, wewe ni kahaba. Na nitaendelea kusema kwamba wewe ni kahaba. Uwe na cheo gani kiasi gani, uwe una pesa, uwe una hadhi gani, uwe una mamlaka gani serikalini, kama tu unavaa suruali, wewe ni kahaba. Mwanamke, ninakwambia kwamba kama tu unavaa suruali, wewe ni kahaba kama makahaba wengine. Yaani umeshindwa kuhakikisha kwamba unamvuta mpagani anatoka kule kwenye upagani aje kanisani, aige tabia zako, avutiwe na tabia zako, jinsi muonekano wako ulivyo na jinsi ulivyo na mwenendo wako, aige, aje atamani maisha unayoishi. Lakini wewe umetamani maisha ya kahaba, ukajishtukia umeanza kuvaa suruali hizo, hata wewe pasipo kujua kwamba maana ya hii suruali, ajenda ya baba yako shetani ya kuleta suruali ni nini. Ajenda ya shetani kuleta suruali ni kuhakikisha dhambi ya uzinzi haikomi katika dunia hii. Kwa ndo ajenda ya shetani. Na mpaka saizi ameona kwamba alivyozileta hizo suruali, mlikuja mkazipokea kwa kusitasita, kwa uoga uoga, kwa aibu aibu. Baada ya aibu yenu kuondolewa, kama alivyozungumza Isaya akasema siku za mwisho aibu itaondolewa. Baada ya aibu yenu kuisha, mmeshazivaa hizo suruali, akaona kumbe hawa watu wameshakipokea hiki kitu. Saizi zimekuja suruali mpaka zinaanza kunyofolewa kwenye mapaja, mapaja yanaonekana, yani zimechanwa chanwa, mnaita ni fasheni. Kisa tu, yani shetani anaona kwamba inawezekana bado anataka mteke mpaka mtu yule wa mwisho. Uangalizishe, umtazamishe hata ngozi ya upaja wako kwamba wewe ukoje na unavutieje. Mpendwa, nakwambia wewe ni kahaba. Tena nasema ni kahaba, na baba yako shetani, aliyekutuma, ninakwambia kwamba wewe ni kahaba na utabaki kuwa kahaba, hautabadilika. Amekuchimbia shimo refu na upo humo ndani ya shimo na huwezi ukatoka pasipo kugeuka. Mpendwa, mimi nakwambia usizani kwamba utapona. Nakupa pole sana mwanamke, wewe ambao umeliweka vazi la suruali kuwa ni vazi, ni fashion kama mavazi mengine, pasipo kujua kwamba shetani amekutega wewe, hujajua. Lakini mimi nakwambia ni kahaba, hauwezi ukapona. Hata ukisema Bwana asifiwe nyingi. Tena Biblia imeonya kwamba kila litaje jina la Bwana auache uovu. Wewe hatuseme Bwana asifiwe nyingi ndio unaongezea uovu. Kwanza unafanya uovu, tena unaongezea uovu. Usizani kwamba utapona. Kupona huwezi ukapona mpendwa. Yaani wewe jehanamu inakuhusu moja kwa moja. Mbingu ile waingii watu wazembe wazembe. Ninakushauri geuka. Geuka leo utubu. Kutubu sio kusema nisamehe. Kutubu ni kushughulikia kile kitu kinachokufanya ukosee. Kama hujaacha kuvaa hizo suruali zako ambazo zimefanya umeteka roho za watu, iwe ni kwa kujua au kutokujua, mpaka wengine wamekufa pasipo kutubu hiyo dhambi ya kuzini na wewe mioyoni mwao. Usiposhughulikia hilo swala, usipoacha kuvaa hizo suruali, hauwezi ukapona mpendwa. Kupona hauwezi mpendwa, geuka. Mtu wa Mungu geuka. Wewe uliyefungua moyo, Neno la Mungu huwa linakuja kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwa ajili ya kuokoa, manake uokovu. Jambo la pili kuhukumu. Jambo la kwanza tunaposema kwamba kuokoa, manake yule mtu atakapofungua moyo anaposikia neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu anamwangalia yule mtu anayesikiliza neno lake, atetemekae asikilizapo, anaposikia neno lake anatetemeka. Kwa hiyo wewe utakayesikia neno la Mungu na kufungua moyo wako kwa dhati, kuacha kuvaa hizo suruali na mavazi mengine ya kikahaba kama vimini, visketi vifupi, mara vinguo vinavyoonyesha maziwa mnaita teganyonyo, hayo yote utakavyoyaacha na kuvaa nguo za kujistiri za heshima na kukubali kulipokea neno la Mungu, kuishi katika utakatifu na wokovu, mpendwa, ndio utakuwa umepona. Lakini ukisema kwamba mimi nitatubu hivi, utakuwa unatubu tu kila siku, lakini kama utaendelea kuvaa suruali, kupona ni kazi mpendwa. Yaani utakuwa ni kama ndo kelele unaongeza kwa Mungu. Hiyo toba ya kweli ni kushughulikia kile kitu kinachokufanya ukosee. Geuka mpendwa, mimi ninakushauri na kupenda ninavyoleta neno hili. Neno la Mungu linavyosema linakuja kwa uokovu kwake yule atakayefungua moyo. Utakapofungua moyo wako, neno la Mungu litakuja ndani yako, litakubadilisha na utakuwa na uzima. Hautakuwa tena na mauti iliyokuwa imekufunika. Lakini ukishupaza shingo yako, neno la Mungu linakuja kwa hukumu. Linakuja kwa hukumu kwa namna gani? Pale ambapo neema ya Mungu itakuwa imeondoka kwako, pale ambapo utakuwa umekamatwa kwenye kibano, iwe ni kwa magonjwa au kwa namna yoyote ile, huwezi, hauoni msaada wowote, kila kitu watu ulivyo navyo huoni msaada. Utatamani uwaite wahubiri waje wakuombee, itashindikana. Lakini Roho Mtakatifu atakuja pale pale kitandani ulipolala na kukwambia kwamba tazama, mtumishi wangu alikwambia, alikueleza neno nililituma kwa mtumishi wangu, nikamwambia waeleze, piga kelele, usiache, waambie watu kosa lao. Akaeleza kosa unalolifanya, lakini ulishupaza shingo wakati una nguvu, wakati we mzima, lakini sasa hauna tena nafasi ya kutubu, neema imeshaondoka. Mpendwa, utalia sana, mimi nakuhurumia. Geuka sasa hivi wakati una nguvu na ubadilishe mtazamo na tabia zako. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.